Mungu una uwezo kuyafanya hata bila maombi. Yesu asifiwe. Kwani matajiri wangapi hawamjuagi Mungu kabisa? Hao wanaotuzidi duniani huko wengi hawajui. Kwanza wengi wanatumia waganga wa kienyeji tu na uchawi na mambo mengine ya damdamu za giza. Lakini kwa nini Yesu anasema kwamba walakini, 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 huyu Mpentekoste aliyeokoka leo hivi kweli atailinda imani mpaka mwisho? Kweli utakaa na wokovu wewe mpaka mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kuhubiri nikasema kwamba imani ni pamoja na kuamini kwamba Mungu hakosei. Imani ni pamoja na kuamini kwamba Mungu afanye nini? Hakosei. Na nikasema usiwe na maswali mengi kuliko majibu kuhusu Mungu, utamwacha. Kwa sababu imani, kana jadili na mtumishi wa Mungu pale, tumekaa sehemu fulani. Nikamwambia imani kama imani. Yaani imani ni kuamini kwamba, nafikiri hata pale nimewahi kusema mara kadhaa, waga siache kukumbusha hilo. Kwamba ni kuamini kwamba nyuma ya hiki nimeweka bilioni 2 nyuma ya humu ndani. Alafu imani nakwambia amini nimeweka bilioni ngapi? Bilioni 2. Endelea kuamini. Kwa sababu tunaamini sisi pasipo hata kuona. Ila dunia leo inataka kutulazimisha, yani lazima udhibitishe. Ndio maana mwanasayansi anaendelea kuonekana na akili nyingi kuliko mtu wa Mungu. Kwa nini? Yeye anayadhibitisha mambo kwa macho. Paulo anawaambia Wakorintho kwamba msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Viko wapi? Viko wapi? Imani. Linda wokovu kuliko vitu vyote vilindavyo. Shikilia wokovu. Hata kama dunia itajaribu kukuonyesha, kukwambia, wewe kama umeokoka tuonyeshe wokovu wako. Mimi sijaokoka, ninakuonyeshea maisha yangu. Wanatumia neno lile la matendo la Yakobo, sijui wanasema wewe una imani, tuonyeshe matendo, mimi na matendo. Wanatumia vibaya kwamba yeye maisha yake ya duniani ndio yanaonyesha wokovu. Wewe una kitu, una hela. Haleluya. Wewe sio tajiri, imani gani hiyo? Unadhani imani ni hela? Imani sio hela. Imani sio pesa. Imani sio utajiri. Imani sio magari, sio majumba. Sio hivyo. Paulo alikuwa anamaanisha matendo mema, sio vitu vya ulimwengu. Leo imefika hatua walokole tunachekana eti kwamba ulokole gani huo? Ona ulokole gani wewe? Mavazi yenyewe ona umevaa nguo zimechanika, ulokole gani? Wewe unaujua wokovu vizuri? Haleluya. Wokovu kuna wakati unaweza kukutaka kutembea bila nguo, wokovu. Wokovu, watu wa Mungu tusidanganyane, tusome hii Biblia. Haleluya. Paulo mtume anasemaje? Anawaambiaje Warumi pale 8:35? Anawaambiaje? Hebu tusome haya maandiko, najua tunayasoma. Haleluya. Isifike hatua walokole tunaanza kuchukuliana kwamba imani ni nguo za mzungu. Haleluya. Imani ni suti. Amen. Kwamba ukivaa kiatu sema, ngoja si Mungu atusaidie. Walokole wa leo, eti mtu akivaa kiatu kimepinda, hamna wokovu. Sasa pastor anamaanisha tuvae viatu vilivyopinda. Mpendwa, kabla hata hujamkosoa huyo mtu, jaribu kuangalia hata maisha. Kuna watu wana roho nzuri kuliko mavazi yao, na kuna watu wana mavazi mazuri kuliko roho zao. Some mtumishi wa Bwana.
Warumi 8:35.
Na
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ndio, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, ndio,
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
ndio, Ndio.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Naam. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Angalia lugha ya kwanza, anasema kitu gani? Ishia tu hapo mtumishi wangu.